Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'ul harami wal halal. Thumma salatullahi ma'a salami ala nabiyil mustafa ittihami Muhammadin alhadi min ad-dalali wa afdali sahbi wa khairi ali. Amma ba'd, ndugu Islam, tumwombeni Mwenyezi Mungu mtukufu kwa rehema zake na baraka zake, kama alivyotukusanya humu msikitini, basi atukusanye katika pepo tukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikutikana watu watatu wamepita katika shamba la tajiri mkubwa, wakawa wanaokota okota matunda. Walipokuwa wanaokota yale matunda, hafla wakakamatwa na askari, wakapelekwa kwa bosi. Hawa wanaokota okota vitu kwenye shamba lako, wameingia kwenye ile shamba bila ya ruhusa. Yule bosi akasema waiteni. Wakaletwa hawa watu watatu hawa, wakaambua, nyinyi mnaokota vitu humu, mmeingia kwenye shamba bila ya ruhusa. Huyu bosi huyu akasema hivi, akawaambia askari wake, wachukueni hawa wapelekeni katika mashamba yangu yenye matunda mengi, wapeni na vikapu hivi, kila mmoja achume kadri ya uwezo wake. Mungu anasema wajannatin alfafa, na mashamba yaliyosheheni. Tumepewa fursa ya kulima tupate mashamba kama masheheni matunda, mimea ya aina mbalimbali. Bwana huyu alikuwa na mashamba makubwa. Basi wale watu watatu wakachukua yale makapu yao, wakenda wakavuna matunda mutanawia ya aina mbalimbali, wakatia katika makapu yao. Kuna mmoja alijaza kweli kweli, akasema hii ndio fursa, fursatan dhahabia, fursa adimu kwetu sisi, hatuli matunda, ndio haya haya. Basi akajaza sana matunda ya kutosha kabisa. Mwingine akatia matunda akafanya uvivu kama ya wiki moja tu hivi. Mule watatu akatia matunda kama ya siku tu. Baadaye wakarudi kwa mkuu, akatoa amri akasema, hawa waingizeni kule jela kule. Wakafungiwa, wakaambiwa hamtoki humu mpaka muda ambao nitataka mwenyewe. Na hivyo vyakula, hayo matunda na maji tuliokupeni, hayo ndio vyakula vyenu. Aliyechuma kidogo kazi kwake. Waislamu, yule ambaye alichuma vingi akasema alhamdulillah, ama kwa matunda haya kwa mwezi anaweza kanitoa. Na yule ambaye alipata ya wiki moja akatazama akasema haya mimi wiki moja yanaweza kanitoa. Ama yule aliyopata ya mlo mmoja tu wa siku moja alijuta sana kwamba amechuma kidogo. Hawa wanahistoria wameitoa stori hii wakikompea na Ramadhani hii. Ramadhani Waislamu, Ramadhani hii, hili ndio shamba, shamba kubwa, ndani yake mna matunda ya aina mbalimbali, ndani yake mna nafasi ya kutoa sadaka, ndani yake unaweza kuchuma machumo ya kuisoma Qur'an, ndani yake kuna machumo ya kumfanyia wazazi mambo mema, kusaidia mayatima. Ndani ya Ramadhani jambo lolote la kheri ukilifanya, Mwenyezi Mungu analiongezea thawabu mara mbili au maradufu. Kwa hivyo lile shamba ambalo akimiliki ililinganishwa na hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu tuchume matunda yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale watu watatu ndio sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yale makapu Waislamu ndio vitabu ambavyo kuna malaika mmoja anaitwa Raqib, mmoja anaitwa Atid. Wana vitabu ambavyo vinakusanya matendo yetu mema na matendo mabaya. Tuchumeni matunda ya mwezi wa Ramadhani tujaze kwenye vikapu, yaani kwenye lile buku la mambo mema. Na ile jela waliotiwa wale si jela Waislamu, lile ni kaburi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo atajikumbusha mwanadamu masaa, yale aliyoendea mbio huku duniani. Mtu akiamka tu asubuhi, kuna mambo anayoendea mbio. Kama ni mkulima, unashughulika na kulima. Kama amekujaa kwenye nafsi anakushughulisha mpaka hupati nafasi hata ya kusema subhanallah, basi kuna siku utakuwa unajikumbusha. Wanasema wanawachuoni, mwanadamu anapotaka kufariki kuna vizibo katika macho na katika moyo Allah huviondoa. Kuna mambo ulikuwa huyaoni mwanzo, sasa hivi utayaona. Katika Suratu Qaf aya namba 22 Allah anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaa fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak. Wewe mwanadamu ulighaflika na ujio huu wa malaika wenye kutoa roho, ulisahau, uligubikwa, moyo ulifunikwa na macho yako hayaoni. Basi fakashafna anka ghitaaka, tunaondosha basi, tumeondosha vizibo hivi. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yanaona sana. Yani ile hadidi ya pale sio chuma, hadidi ya pale ni quwwatul basar, ni kuona sana mpaka vitu ambavyo mwanzo ulikuwa huvioni sasa unaviona. Sisi kwa mfano malaika tunawaona? Hatuwaoni, ni kwamba macho yetu yana vizibo. Basi mwanadamu ikikaribia ile siku ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi vizibo huondoshwa. Ukimwona mtu kwenye sakaratul mauti katoa macho, huyu anahama, amehama katika ulimwengu wa kuuza na kununua, ameingia katika ulimwengu mpya, ulimwengu wa akhera. Anaanza kuona vitu ambavyo mwanzo alikuwa havioni. Anaona malaika wameingia pale, wanaanza kuweka nondo, wanaweka mapanga, wanaweka majembe, wanaweka kila kitu. Ndio pale anaingia mle ndani, ule mgonjwa katoa macho, sasa anaangalia pembeni, katulia kimya, ni kwamba kizibo kimeshaondoshwa. Anaona vitu ambavyo sisi hatuoni. Hii ndio fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, tunaondosha vizibo vya macho, unaona ghaibiyat, vitu vya siri wengine hawaoni. Ndio kwenye Suratu Naziat Allah akasema wannaziati gharqa, ninaapa na malaika wanaovua roho za watu, gharqan, kwa kuzamia. Sababu nazaa manake ni kuvua, na gharqa from the word ghariqa manake amezama. Ile wau ni wau alqasam, wau ya kiapo. Wannaziati gharqa, ninaapa na malaika wanaozivua roho za watu, gharqan, kwa kuzamia. Wanapokuja wale malaika kutoa roho, wanazama katika mwili wa mwanadamu, kwenye nchi za vidole wanaikamata ile roho, wanaivua kama wanadamu wanavyovua nguo. Wewe ukivua nguo unakamata unaivua hivi, na zile roho nao zinavuliwa. Zile roho zimekaa sana kwenye mwili wa mwanadamu, roho ishazoea, imeshiba sana mishikaki, urojo. Kwa hivyo roho imezoea na mwili. Wanasema wanachuoni roho na ni sawa sawa na kisu na ala. Ala ni nyumba ya kisu, yaani hichi kisu unapokitia kwenye ala kinakuwa kinabana hivi, na kama kitakaa muda mrefu kinaota kuto, sawa. Basi ile siku ambayo utataka hichi kisu ukitoe, huwezi kutoa kirahisi hapa kama hujapata nondo ukakipiga piga mpaka fanyeje, mpaka kitoke. Kwa hivyo roho ni kitu chengine na mwili ni kitu Chengine. Hii roho imeingizwa muda mrefu sana katika mwili, ishazoea. Kwa malaika akija, wanapokamata ile roho wanaivua, wanaigonga kwa nyundo, wanaivua mpaka inanyanyuka juu, ndo pale jicho linatoka hivi. Katika hali kama hii, kama kile kikapu chako umetia matunda kidogo, kwa maana buku lako la matendo mema kuna amali kidogo, shughuli inakuwa nzito kweli kweli. Kwa Islam, wale watu watatu ni umma huu, ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na shamba lile ni Ramadhani hii. Wameambiwa wakae pale jela na vyakula vyao ndio vile kwa muda wa mwezi mmoja. Leo mimi na wewe tunafariki, tunakwenda kukaa jela inaitwa barzakh, kaburini, haijulikani kwa miaka mingapi. Kuna watu toka Nabii Adam mpaka leo bado wapo kwenye nini? Wapo makaburini, yani wamekaa sana. Kama matunda wamechukua kidogo, hali inakuwaje? Kwa maana haya matendo mema kama umeyakusanya kidogo inakuwaje? Ni kwamba umekwenda na matendo ambayo ni hafifu mno. Kwa pale katika lile shimo la kaburi ndio mwanadamu ile siku ya mwanzo kabisa, kama Mtume alivyosimulia, idha qubira almayitu, anapozikwa maiti, wansarafa anhu ashabuhu, watu wake wakawa wanaondoka, yasmau qar'a ni'alihim, basi yule maiti anasikia michakato ya viatu kwamba hao wanaondoka. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Anasema Mwenyezi Mungu, sisi tunarejesha roho kwa wanadamu ndani ya kaburi, lijawabi munkari wa nakir, ili mtu apate kujibu maswali ya munkari wa nakir. Na siku ya Kiyama roho pia tunarejesha tena, ili watu wapate malipo, ima kama mtu wa motoni au peponi. Kwa hivyo maeneo mawili hayo Mwenyezi Mungu anarejesha tena uhai. Basi pale ndani ya kaburi kwa umelala pale, umelala na sana zako, ile unafumbua jicho tu, ukifumbua jicho tu unaanza kusikia harufu ya udongo. Unajiuliza, mbona nasikia kama harufu ya udongo hivi? Basi mwanadamu ataanza kujitizama, akujitizama anajikuta na sanda mbili, mbona niko hivi? Haraka taita mama, baba, kaka, wale watu ambao kawazoea kule nyumbani. Akipata uhakika kumbe nipo kaburini, ataanza kuita ya Rab, e Mola we. Sasa yale matendo yako mema, kama umejaza matunda kwenye kile kitabu, yani kwenye kile kikapu, matunda mengi, umesoma Qur'an, tarawih, umesaidia mayatima, umeishi vizuri na mume, umeishi vizuri na baba, umeishi vizuri na mama na majirani, kila mahala kote kuna thawabu huko, hasa ndani ya mwezi huu umekusanya kwenye kikapu kimejaa. Hapa hata wakija malaika hawa wakikuuliza maswali, Mwenyezi Mungu anakupa tathbit. Tumwombeni Mungu atupe kaulu thabit, na kaulu thabit inaanza hapa duniani. Mtume kawasifu hawa malaika, anasema aswadani azraqan, weusi wa macho yao rangi ya bluu, yajuruhuma sha'rahuma, wanaburuta nywele, wana manywele makubwa, wanapita, wana manywele makubwa, wanakuja kukuuliza maswali, uko peke yako. Ni hali nzito kweli kweli. Ole wake ambaye huu mwezi wa Ramadhani hajautumia kuchuma matunda, akazembea. Ndugu Waislamu, katika matunda muhimu ya kuyachuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukenda katika Qur'an kuna watoto pacha wametajwa. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran, ndani yake Qur'an imefanywaje? Imeteremshwa. Kwa hivyo Ramadhani na Qur'an ni watoto wawili pacha, they are twins.
Kama ni watoto wawili pacha, unapoifungwa ile Ramadhani, si ndio? Pacha wake awe karibu, yani Qur'ani iwe mbele yako, Qur'ani iwe nyuma yako, iwe kushotoni, iwe imekuzunguka Qur'an. Leo wafungaji wengi wamezungukwa na karata na mabao, wamezungukwa na hiki na kile. Hasara kubwa sana inapatikana, hasara kubwa sana inapatikana, tunapoteza fursa. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema katika hadithi yake tukufu, anasema man qaraa harfan min kitabillahi, yeyote ambaye atasoma ile herufi moja tu katika Quran, basi falahu hasana, anaandikiwa thawabu, atapata thawabu moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na hii moja hii inaongezwa zinakuwa 10. Kwa hivyo hulipu tena moja. Na akasema wala aqulu alif lam mim harf, walakin al alifu harf wa lamu harf wa mimu harf, wala sisemi neno alif lam mim kwamba ndio herufi hii. Nasema hivi al alif harf, ile alifu tu ni herufi moja. Kwa hiyo ukisema alif lam mim, ile herufi moja ya alifu ina thawabu 10, na ile lam ngapi? 10, na mim thawabu ngapi hizo? 30. Haya ndio matunda haya ya kuingiza kwenye kitabu chako, kwenye lile kapu lako unajaza. Kuna wengine hawawezi kusoma Qur'an, labda hawajafundishwa, wazee wao hawajapeleka chuoni, lakini japo kul huwallahu unaijua. Ukisema tu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ukisoma hii mara tatu, Mtume anasema yoyote ambaye atasoma hii Suratul Ikhlas mara tatu ni sawa sawa amesoma msahafu mzima. Kwa hivyo kama huwezi kuisoma Qur'ani yote, basi we kila siku soma hizi qul huwallahu. Ukizikamilisha hizo utakuwa una mathawabu mengi kuwashinda hata watu wa zama za Nabii Nuh, kwani umma huu, umma Muhammad, umri wetu ni mdogo. Anasema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma huu ni miaka 60 au 70, na ni wachache wanaofika hiyo 70. Lakini zama za Nabii Allah Nuh ilifika mahala kama mtu anafariki na miaka 200, basi wale wazazi wanalia, unalia nini? Mtoto wetu kafa mdogo, atakuoa hajaoa, miaka 200 wanasema kafa mdogo. Walipewa umri mkubwa. Mwenyewe Nabii Nuhu alipata miaka mingapi? 950. Sasa kama wao wangelikuwa wanafanya ibada nyingi, manake wangetushinda sana. Sasa Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi wa Ramadhani huu na ndani yake akaileta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, ili tuweze kuutafuta usiku huo na kuisoma Qur'ani sana, ili tupate mathawabu mengi, tuwashinde hata wale waliopewa umri mkubwa. Saidna Uthman aliwahi kusoma Qur'ani nzima kwenye rakaa hii, rakaa moja tu. Said ibn Jubair yeye pia alisoma Qur'ani nzima kwenye Al-Kaaba yote, na ikifika Ramadhani alikuwa baina al-maghrib wal isha, kati ya magharibi na isha anaisoma msahafu wote. Inaonekana kuhitimisha Qur'an ndani ya Ramadhani kuna thawabu nyingi sana. Aswad bin Yazid yeye alikuwa ndani ya Ramadhani, ndani ya siku mbili tu kesho maliza msahafu wote. Mimi na wewe. Abdullah ibn Mas'ud yeye ndani ya siku 6 Qur'ani yote keshaimaliza. Imamu Qatada mfasiri wa Qur'ani huyu ambaye ni tabi'i, yeye ndani ya siku 7 Qurani yote kishaimaliza. Walikuwa wanaondosha uvivu. Sisi huku karata unazitaka, TV unaitaka, movie unaitaka, kwenda kusengenya unataka, kibaraza unakitaka, kulala unakutaka, huwezi kabisa kumaliza. Imam Shafi inapoingia Ramadhani alikuwa anafunga kabisa, anafunga darasa zote zile za kusoma nahau, lugha, balagha, hadithi, alikuwa anaweka Qur'ani. Wanatuambia katika historia, ikimaliza Ramadhani ameshapata hitima 60. Hitima ngapi? 60. Nje ya Ramadhani anapata hitima 30. Ndugu Waislamu, kuisoma Qur'an ni eneo moja muhimu la kujikusanyia mathawabu mengi, tukaingiza katika kile kikapu. Ni matunda makubwa yanapatikana katika Imamu Suyuti kwenye kitabu chake ambacho kina Musnad Sahih, kuna salafi moja anaitwa Abdullah ibn al-Mubarak. Huyu Abdullah ibn al-Mubarak huyu anasema kuntu kharijan, nilitoka mimi hajatan, kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija fi baiti llahi taala, katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabainama ana fi tariq, nilipokuwa niko njiani, anasema fawajadtu jamaatan minan nas, nikakuta kikundi cha watu wamezunguka hivi, kama pale katikati kuna mtu. Anasema nikamuuliza rafiki yangu, man hunaka, kule kuna nani? Akaambiwa almar'a, almar'a la tatakallamu siwa alquran, kule kuna mwanamke, huyo mwanamke huyo hasemi wala hazungumzi neno lolote isipokuwa anatumia nini? Quran. Mwanamke mwenzenu huyo hasemi kitu isipokuwa anasema nini? Akashtuka sana huyu Abdullah ibn al-Mubarak, akasema hii ni mtu aina gani huyo, kwamba eti hasemi ila anachokisema ni nini? Basi anasema fadanautu minha, nikamsogelea. Nilipofika pale nikapapatua na mimi nikaingia kwenye kile kikundi. Basi anasema nikamkuta mwanamke kajitanda vizuri kabisa hivi. Nikasema huyu anataka nimchokoze huyu, nimuulize maswali. Je, ni kweli yaani mtu kila anachouliza Qur'ani? Swali la kwanza akamuuliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapoulizwa hivyo unajibu vipi? Basi mwanamke huyu faqalat, yeye akasema salamun qawlan min rabbir rahim. Akatoa aya salamun qawlan min rabbir rahim, amani ni neno hili linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rahimun, mwenye huruma nyingi kwa waja wake. Akasema hii mimi nilidhani atasema wa alaikum salam. Akasema mimi niendelee kumchokoza huyo. Akamuuliza masmuk, unaitwa nani? Kama unaitwa Mayasa Mwanjasho, kwenye Qur'an utaipata hiyo? Utaipata? Basi akasema tu wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Jina lake nani? Anaambia ndio naitwa Maryam, lakini katoa kwenye Qur'an. Akazidi kushangaa, yani huyu kila anachomuuliza anatumia Qur'an, mwanamke gani? Hadhi almar'a ajiba, mwanamke wa ajabu sana huyu. Akasema tuendelea kumuuliza, akamuuliza tena, akamwambia limadha anti huna, hapo unafanya nini? Akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, Mwenyezi Mungu anayo nyumba hapa, kila anataka kuja kuhiji anataka kufanyaje? Aje kuhiji. Ndio anamwambia amekuja hapa kuja kufanyaje? Kuhiji. Lakini katumia nini? Katumia Qur'an. Sawa? Akamwambia sawa, lakini mbona mpaka leo bado uko hapa hujaondoka? Una siku ngapi uko hapa wewe?
Akasema thalatha layalin sawiya, siku tatu nipo hapa. Kwa nini? Akasema waman yudlillahu fala hadiya lah, mtu ambaye kapotezwa na Mungu hawezi kuongoka. Akasema nikafahamu kwamba huyu dhallati tariqa, kapotea njia huyu, kapotea huyu. Anatumia Qur'an. Mtazame huyu mwanamke kajiegemeza kwenye eneo hilo, kasema yeye anadili na Qur'ani tu. Leo dunia hii kila mmoja ameshughulishwa mno na kukusanya mali wala kuzitumia, mtu pengine hawahi. Dunia ya leo Waislamu, ukipata raha mtihani, ukipata shida, ukishiba mtihani, ukuwa na njaa. Alionekana mmoja pembeni kabisa msikitini, kalala chale hivi, anapiga kelele, anakwenda miayo, akaambiwa haya, una nini wewe? Anasema njaa. Na kweli mtu akiwa na njaa anakwenda anasema njaa, anapiga kelele. Na mwingine kule pembeni akaonekana naye kalala chale, anakwenda miayo, haya wewe je, una nini? Anasema amevimbiwa, meshiba. Yani kashiba sana, kavimbiwa, lakini anapiga kelele. Kumbe aliyeshiba anapata tabu na ambaye ana njaa. Hii ndio dunia. Aliyepata shida, aliyekosa shida, aliyeshiba shida, mwenye njaa shida. Shiba ya kweli, shiba ya kweli ipo ndani ya pepo. Tuombeni sana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatuambia Mtume, idha da'awtumullaha aljanna, mkimuomba Mola wenu pepo, fad'uhu firdausan, muombeni pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie pepo ya Firdaus. Kwa hivyo tafuta amali ambayo hudumu nayo. Mwanamke huyu yeye amedumu na matendo haya. Basi akaendelea kumuuliza, kumwambia limadha la takulina, mbona huli chakula wewe, tukuletee chakula? Akasema hivi, fahuwa yut'imuni wa yasqin, Mungu ndio ananilisha na ananinyesha. Mwanake chakula, mwanake ndicho ni cha nini? Ni chakula. Kamjibu kwa Qur'an. Akamwambia hutaki maji uchukue udhu hapa? Akasema hivi, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kama hamjapata maji tafuteni udongo mtayamamu. Nishatayamamu mie. Anatumia nini? Anatumia nini? Qur'an. Akasema huyu nitampata tu huyu, ndio hasemi mpaka Qur'ani. Akamwambia hivi, vipi nikupe msaada nikupeleke huko unakotaka? Kwani hasa wewe unataka uende wapi? Anamhojoji kama unataka uende Makunduchi, kwa Qur'ani imo. Basi akatulia akasema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Akasema huyu kumbe anatoka Maka anakwenda wapi? Baitul Maqdis. Katumia Qur'an. Akamwambia hal indak aulad? Kabla hili akamwambia hal indaki zawj, unaye mume? Maana aliona mwanamke kama huyu ndio wa kuoa huyu, bora nimuuliza na mume hana. Mashine kali hii inasoma Qur'an hivi. Unaye mume bibi wewe? Akamwambia kwa kutumia Qur'an. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasal an ashya, msiulize mambo, in tubda lakum tasukum, mkitajiwa na mkidhihirishiwa ukweli wake Mtakasirika bure. Huyu anauliza ushaolewa, lengo lake kisha target, kama hana mume pengine angefanya maarifa, lakini alivyojibua na mume akawa hana furaha, hajafurahi, maana tayari ndo kishaolewa. Na mwanamke kama huyu manake anasoma Qur'an, mutakallimatul Qur'an, wanawake kama hao ndo wanatafutwa. Leo vijana wanataka kuoa, wanatafuta wanawake wale ambao wanafuga makucha marefu, wanavaa labda viatu vya visigino virefu, ndo wanatafutwa. Hatafuti mwanamke mutahajiba, mwanamke aliyojihifadhi vizuri, mwenye kusoma Qur'an, mwenye kumtii Allah. Wanawake hawa wanatafutwa, wako wapi hawa? Akasema mwanamke huyu yani anasema Qur'ani. Akasema niendelee kumuuliza, nitampata tu huyu. Akamwambia hal indak aulad, wewe una watoto wewe? Faqalat, akasema almalu walbanuna zinatul hayatu dunya, mali na watoto ni pambo la manake nao ile pambo nalo. Akasema hii basi akaambia haya basi, nataka mimi nikupe lifti, nikupe msaada, nikupeleke huko nakokwenda. Faqalat wama taf'alu min khairin, chochote ambacho utakifanya katika khairi, yaalamuhu Allah, Mungu anakijua na atakilipa. Manake kama unataka utoe msaada, toa khairi hiyo. Katumia nini? Katumia Qur'an. Akasema hii sijampata bado huyu. Basi walipokuwa akamleta yule ngamia wake, alipokuwa mwanamke anapanda kwenye yule ngamia, sawa, alipo ile anapanda tu, basi yule farasi alinyanyuka haraka haraka, kwa mbali nguo yake kwa chini ikachanika. Ilipochanika akasema ma min musibatin, hakuna msiba wowote mtu unaompata, fabima kasabat aidikum, isipokuwa ni sababu zenu wenyewe. We farasi wako umemuondoa mbio mbio huyu, lakini kamgomba kwa kutumia nini? Kwa kutumia aya ya Qur'an. Na alipopanda kwenye ile farasi yule mwanamke akasoma ile aya ya safari, subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Akaisoma aya hii akasema, huyu mwanamke huyu tena basi, lakini kwa kuwa nishampakia kwenye ngamia wangu huyu, nitafanya visa mpaka nitampata huyu. Kwa hivyo vile alikuwa anaendesha ule farasi, anaendesha mbio mbio, huko anapiga makelele, lengo lake anamtega. Je, ataweza kumwambia kwamba usifanye makelele kwa kutumia Qur'an? Na anakwenda mbio kwa spidi. Basi mwanamke ilimtoka tu aya, waqsid fi mishyik, punguza mwendo we babu we. Na anapiga makelele, akaambia waghdhudh min sautik, punguza sauti lako hilo. Akasema hii basi, anasema nikawa tena nikapunguza sauti yangu, naendesha yule ngamia ruwaidan ruwaidan, kidogo kidogo, lakini atarannamu shi'ra, ninaimba mashairi. Nilipokuwa ninaimba mashairi, kumbe anamkera. Bas faqalat, huyu mwanamke akasema, faqra'u ma tayassara min alquran, isomee somee kidogo Qurani we babu we, hizo nyimbo za nini? Akasema hii. Basi akasema nikatulia kimya, nikaona bora nitulie kimya nyamaze. Angalia huyu yeye, la tatakallamu siwa alquran, hasemi yeye isipokuwa Qur'an. Walipofika mahala karibu na kwake, wakaonekana kuna vijana hivi. Wale vijana akamuuliza, kwani wewe umeniambia una watoto, watoto wako wanaitwa nani? Akamwambia hivi, wakallama Allahu Musa taklima. Maana mmoja anaitwa nani? Anaitwa Musa. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Mmoja anaitwa nani? Yahya. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wengine ndo wanangu hawa. Akasema hii, huyu mwanamke tena basi. Basi watoto wake pale wakampokea yule mama yao, wakamkaribisha nyumbani. Watoto wakamwambia, mama, sisi tuna njaa. Akasema hapa nitampata hapa. Kuna aya kwenye Qur'ani mtu anatuma dukani.
Basi alisema mwanamke, fab'athu ahadakum biwaraqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha aska ta'ama. Akasema hii, anasema mmoja wenu achukue pesa hii ende mjini. Sura hii inapatikana aya hii kwenye sura Al-Kahfi. Ende mjini akatafute chakula kizuri, falyatu birizqin min, alete riski tule. Akasema tena hapa sasa mwanamke basi tena simuwezi, maana hajampata. Watoto walipokuja na chakula kutoka sokoni wakaekwa wote wale. Sasa akaambiwa nawe hakuleni na mgeni yale. Akasema namtega hapa, atasema nini hapa? Basi alisema kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni, maana ndio kuleni. Yani yeye hasemi isipokuwa nini? Pengine wewe na shoga yako au jirani yako au mke mwenza wako hasemi isipokuwa nyimbo za mipasho. Yeye huyo anasema yeye Qur'ani tu. Yule mgeni yule akasema taamukum haramun ilayya, chakula chenu mimi sili mpaka mniambie mama yenu ana siri gani huyu. Wale watoto akasema hadhihi ummuna, huyu mama yetu huyu, la tatakallamu siwa alquran, huyu hasemi isipokuwa anasema Quran. Ndivyo alivyo. Makhafatan antazilla, anaogopa kuja kuteleza. Kwani Allah anasema ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hasemi neno isipokuwa na kuwepo raqib na atid. Kwa unaposema sana maneno ya kidunia haya, maana yake lazima utateleza, utaandikiwa tu. Ndio maana baadhi ya watu wao mara nyingi wanajikita kwenye dhikri, kutwepo subhanallah, alhamdulillah, mdomo wake ulimi uko laini kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ile anakwenda sokoni ananunua mhogo, shilingi ngapi mhogo huko? Subhanallah, alhamdulillah. Mia ngapi? Kwenye moyo inapita subhanallah, alhamdulillah, wala ila. Yani kila wakati ulimi uko maji maji kumtaja Allah subhanahu. Leo utakuta ndimi ya mfungaji, ndimi yake imejaa kusengenya. Basi shoga yangu, manake yule ndo kaniletea chakula chake, njugu mawe hazijaiva babue, zile njugu mbichi ndo ile kupelekana pelekana ile machumvi chakula chake, manake huyu keki pembeni huko, vingine haviliwi. Yani alafu anaanza kumsema yule jirani pale, imekuwa kikweli tunajikusanyia madhambi. Lazima utafute dhikri udumu nayo. Alipotaka anataka kuondoka huyu kijana, basi yule mwanamke yule hafla kaonekana kaanguka chini, anatetemeka. Akamwambia, mabiki ya hadhihi, una nini tena bibi? Akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, na kufa, kila chenye kupumua kitaonja mauti. Huyu mwanamke akafariki. Inna lillahi. Anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila chenye kupumua kitaonja, na kila kilichozaliwa kitakufa, na kila kinachokufa kitafufuliwa. Hakadha dunia. Hayo majabali hayo, milima hiyo hiyo haitokufa hiyo. Hiyo itatoweka tu, itatoweka tu. Mungu anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka. Kwa majabali hayo, milima haitokufa, labda kutolewa roho kama vile sisi tunavyotolewa roho. Waislamu, fursa ndio hizi ambazo tumezipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ambaye atapata usingizi mkubwa, atalala akasahau, akajiona amefika hapa duniani, huyo kikweli anajidanganya, anajidanganya. Hatufahamu Ramadhani hii labda mwakani tutaipata au la. Sasa hii ndio fursa inaitwa fursatan dhahabia, fursa adimu, opportunity never come twice, it's a golden chance. Make ni fursa ya dhahabu. Wengi walitamani wawepo, lakini wapi? Ndani ya Ramadhani hii kuna watu pia tumeshawazika kweli, nasema uongo?
Tumewazika. Unadhani walikuwa hawataki kuwa kama sisi? Basi Mtume anasikika anasema maneno matatu, maneno matatu anasema katika mimbar. Anasikika Bwana Mtume Muhammad anapanda kwenye mimbari ya siku ya Ijumaa, anakanyaga ile sehemu ya kwanza tu akasema amin, anakamata ya pili tu akasema amin, na anakamata ile sehemu ya tatu akasema amin. Mara ngapi? Masahaba wakashangaa sana, wakamuuliza, ya Rasulullah, mambo ya ajabu leo kwenye mimbar, kulta amin amin thalatha maratin fama sabab, kuna sababu gani? Kuna nini? Mtume akasema hivi, anasema nilipopanda kile kidaraja cha kwanza kabisa, jaani Jibrilu, Jibrilu alishuka kutoka mbingu ya saba kwa haraka mno, akasema hivi, man adraka Ramadhana, yeyote ambaye atauwahi mwezi wa Ramadhani, kama hivi sisi tumeshauwahi alhamdulillah, si ndio jamani? Walam yughfar lah, na mwezi ukamaliza alafu bado yeye hajasamehewa madhambi, dakhala nara, huyo hatoki motoni. Jibril anasema maneno haya kwenye mimbar, fakultu amin. Mtume anasema mimi nikasema amin, yani Mungu takabali hiyo dua. Angalia, Jibril anasema, Mtume anasema amin. Ramadhani imeingia hivi mpaka inamaliza, bado na madhambi yamekuzonga. Mtume anasema Jibril dakhala nara, Mtume anasema amin amin. Yani tumesinzia tu, kulala tu, mtu kutwa kalala, anasema nalala kupoteza muda kidogo, kuanzia asubuhi mpaka saa 6, yeye labda kwenda kuswali kulala, kuswali kulala. Si mtu wa dhikri huyo, si wa Qurani huyo, si wa tarawih, si wa chochote. Ramadhani inapita hivi hivi. Anasema wa indama, nilipopanda kidaraja cha pili, Jibril akasema hivi, man adraka walidaihi, yoyote ambaye atawawahi wazazi wake wawili, mama yuko hai, baba yuko hai, au mmoja kati ya wawili yuko hai, walam yabirrahuma, na asiwafanyie wema wazazi wake, dakhala nara, hatoki motoni. Fakultu amin, nikasema amin. Yawezekana wewe ni mama, lakini mama yako yuko hai, baba yuko hai. Je, unafanyia wema? Leo mmoja kutokana na pesa kule ofisini kwao, anavaa tai nzuri, ana Prado kubwa, ana wake zake wawili, wana majumba mazuri. Mama yake anamtupa, hamsaidii kitu, mpaka anamwambia mwanangu, wewe mimi nimekunyonyesha, nimekusaidia, unashindwa kuniona. Siku moja anamwambia mama, nisikilize, mama nisikilize, mbona kila unaponigomba unaniambia sijui umeninyonyesha hivi na hivi. Hebu piga hesabu zako, piga hesabu zako, umeninyonyesha gharama shingapi toka kunilea, ulivyoniweka tumboni, piga hesabu zako. Anamwambia nani? Angalia watoto kama hawa, watoto wakorofi kabisa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu. Leo mtoto umembebea mimba kwa tabu, umemnyonyesha kwa tabu, leo anakuambia maneno haya, piga hesabu. Basi kila akirudi kazini, mama, ushapiga hesabu zako? Siku hiyo akamwambia Juma, mwanangu, emu kesho njoo na safari na wewe na safari na wewe mwanangu. Basi wakenda huko shamba. Walipopita sehemu katika mnazi hivi, kuna vile vidaka vya mnazi, mnavijua? Akaambia Juma, mwanangu, hebu niletee kile kidaka cha mnazi. Basi Juma akaenda kuchukua kidaka cha mnazi akampa mama yake. Alivyopoa mama mtu, wakatembea hatua moja, mbili, tatu. Huyu mama kidaka cha mnazi akakirembea tena. Alivyokirembea akamwambia Juma, mwanangu, niletee kile kidaka cha mnazi.
Juma akaambia mama, umekitupa kile, umekitupa, nikakuletea tena, niletee mwanangu. Ndio anajiona yeye ndio bosi, msomi na nini, kishapata PhD zake huko, profesa na master yake mwenyewe degree huko, yuko maofisini anazunguka hivi, anaona kinyaa hata kule kumtambulisha mama yake yule mtu kwamba yule ndio mama yangu, kwa sababu mama yake ishakuwa na mapengo, mtu mzima, basi anahisi kinyaa. Juma niletee, anakwenda kuleta. Juma alipopeleka mara tatu, yule mama akakitupa tena. Akaambia Juma niletee mwanangu. Akaambia mama, vipi wewe bwana, kila wakati nakupa unatupa, unakupa ndio nini mambo haya bwana? Akamwambia Juma, mwanangu, umeniambia nikulipe, umeniambia nikupigie hesabu nilipe. Hesabu ndio hizi, mbona ndo kwanza napiga hesabu, ndo kwanza moja moja unaanza kusikitika. Huwezi kulipa. Kwa taarifa yako, ulivyokuwa mdogo Juma, unataka maji, mama mma mma mama, nachukua maji nakupa maji, unayamwaga, unapiga miguu, unachimba kabisa kwenye ardhi, mma, unataka tena, nachukua maji, nachukua kikombe, nachota maji, nakupa tena wewe Juma. Nikileta unamwaga, unapiga tena, mma, nakwenda tena naleta. Bali nilikuwa naamka usiku na kutawazisha, unaharisha, baba yako amelala, unasema unataka unilipe, huwezi kulipa. Mama akakasirika sana. Juma alipoona mama yake amekasirika sana, alikita magoti akaomba msamaha kwa mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwenye membari Mtume anasema man adraka walidaihi, yoyote ambaye atawawahi wazazi wake wawili na asiwafanyie wema, dakhala nara, hatoki motoni. Leo watu hawa wanataka, wanaambia wazazi wao wapige hesabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watoto wetu. Waislamu, mwanachuoni mmoja yeye alikuwa anapomfundisha mwanafunzi wake, pia alikuwa yeye mtoto hampi elimu mpaka ajue, je, yeye na mama yake wako sawa? Mwanachuoni mmoja alimfundisha mwanafunzi wake elimu kubwa. Sasa akataka ampe certificate, ampe cheti, ampe tazkia ili akasomesha anakotaka. Lakini yule mwalimu wake alikuwa ni alimul ulama, adhimul udhama, baharun minal buhaira, mwanachuoni mkubwa. Akasema huyu kabla sijampa radhi zangu zote akafundisha anapotaka, nataka nimpe mtihani ili nijue, je, yeye na wazazi wake wako vizuri hawa? Ana mahusiano mazuri na mama? Ana mahusiano mazuri na baba? Nisije nikapoteza muda nikampa elimu yangu yote alafu ikapotea, akenda kuokota makopo huko. Siku hiyo akamwambia mwanafunzi wangu, nimekufundisha sasa bado vitu vichache tu, nataka nikupe cheti ili ukafundishe popote unapotaka upate radhi zangu, lakini kesho niletee mchanga wa peponi. Ukiniletea mchanga wa peponi nitakupa taskia, utapata radhi zangu, utakuwa mwanachuoni mkubwa, utakwenda kufundisha popote unapotaka. Man adraka walidaihi, ambaye atawawahi wazazi wawili, baba na mama wako hai, walam yabirrahuma, asiwafanyie uwema, dakhala nara. Mtume anasema huyu ataingia wapi? Anasema amin. Basi yule mwanafunzi akawa hachanganya, anajiuliza mchanga wa peponi nitaupata wapi? Anawauliza rafiki zake, jamani, nimeambiwa nipeleke mchanga wa peponi, nipewe cheti niwe mwanachuoni mkubwa. Akaambiwa anaweza kaenda labda msikitini, msikitini kibla kule pengine. Akasema hapa msikitini, usi msikiti tu huu, si mchanga wa msikiti wana usiwo huu. Akaambiwa labda uende Maka.
Kwenye Alkaba kule. Akasema Maka nakwenda vipi? Na mimi sina pesa, niko Tanzania hapa, inakuwaje? Kikweli Waislamu anapata tabu kutafuta nini? Akakumbuka usiku alikuwa anakwenda kuswali swali kidogo rakaa mbili hivi, akakumbuka kuna mtu mmoja hajamuuliza swala hili, mama yake alikuwa hajamuuliza bado. Akampigia simu, mama shikamoo. Anasema marhaba. Mama, nimeambiwa na mwalimu nipeleke mchanga wa peponi ili anipe radhi zake, anipe cheti, niwe mwanachuoni mkubwa nikafundishe ninapotaka duniani, na upata wapi? Mama akamwambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, huo mchanga ninaujua ulipo, mimi ninaujua, haraka kesho mapema njoo uchukue. Akashangaa, mama anaujua mchanga? Akasema alhamdulillah, lakini akajiuliza, mama na mambo haya ya kusoma soma haya anajuaje mambo haya? Yeye kutwa anapika mabadia huko, anapika urojo urojo wake, mambo haya anajua wapi? Asubuhi mapema sana mpaka kwa mamake, anamkuta mama tulia mlangoni, anamtizama mwanae vile anakuja. Mama shikamoo, huo mchanga uko hapa? Anamwambia tulia tulia, usiwe na haraka. Anamwambia ingia ndani, kachukue pauro pamoja na mkoba ule huko, chukua mkoba huo. Mama, si mama kuchimba chimba haya, huo mchanga wa peponi hivyo. Akaambia tulia, mnajifanya mna elimu, mnasoma mnasoma gani? Hamjui chochote, nyie mtulia kwanza we. Haya, mama yake akasimama katikati ya uwara, akamwambia umeona hapa niliposimama? Akamwambia nimepaona mama, hapa niliposimama hapa, nikiondosha miguu yangu tu, chota mchanga huu, huo ndio mchanga wa peponi, umpelekee mwalimu wako. Akamwambia, kwani wewe hujasoma kwa mazingatio? Hujasoma ile hadithi Mtume anasema aljanna, aljanna, pepo jamani, tahta akdami lummahati, ziko chini katika nyayo za kina mama, na mimi si ndo mama yako, na hizi si ndo nyayo zangu, tena ndio mchanga huu wa peponi, kapeleke wewe, unachelewa. Akasema asante mama. Akagubuka hivi basi, akachukua mbio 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 mpaka kwa mwalimu wake. Mwalimu, huu hapa na hema. Mwalimu akamuuliza, umeupata wapi mchanga huu? Basi faqaswa lahu lkiswa, akamsimulia kile kisa chake chote. Mwalimu alifurahi, akasema huyu ameujua mchanga wa peponi unapatikana wapi. Akamwekea mkono kwenye kichwa chake, fadaa lahu, akamwombea dua mwanafunzi wake, dua za kheri. Akamwambia, kwa kuwa wewe umeujua mchanga wa peponi unapatikana wapi, una mahusiano mazuri na mama, kuanzia leo ushakuwa mwanachuoni mkubwa, mwanafunzi wangu, nenda ukafundishe popote pale. Mama. Ndo maana Jibril akasema maneno haya, man adraka walidaihi, ambaye atawawahi wazazi wawili asiwafanyie wema, dakhala nara, huyo hatoki kwenye moto. Mtume anasema amin amin. Na akasema nilipopanda kile kidaraja cha tatu, Jibril akasema idha dhukirta inda, ukitaja mtume mbele ya mtu, kwa mfano Muhammad, halafu yo mtu yo walam yusalla alaika, asikutakie rehma, yani asiseme sallallahu alayhi wasallam, dakhala nara, hatoki mtu huyo kwenye moto. Mtume akasema amin amin. Ya Rabbi, kwa rehma zako na baraka zako na utukufu wako Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila mwenye matatizo na wazazi wake, Mwenyezi Mungu wapatanishe. Tukaombe radhi kwa wazazi wetu, tukaombe msamaha. Mama na baba ndio ngazi hii tulioshukia kuja wapi? Kuja duniani. Ni watu muhimu kweli kweli. Kama una matatizo nao, haraka sana kabla Ramadhani haijesha, mwambie mama samahani, mwambie baba samahani, na kuombee dua. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa tawfiqan ihsana wa ajran 'azima wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa jannatan firdausa. Ya Rabbi, kwa rehma zako na baraka zako Mwenyezi Mungu, Tunakuomba tujalie kila la kheri katika Ramadhani hii na zijazo, Ramadhani hii na zijazo, utupe kila la kheri ya Rabbal Alamin, na katika miezi yote kula mchana kheri hizi ziendelee. Utuondoshee maradhi, maradhi ya siri, maradhi ya dhahiri yanayosababishwa na insi na jini. Wewe Allah ndo daktari mkuu. Wagonjwa wote wanaotumia dawa iwe ni sababu ya kupoa maradhi yao kwa rehema zako na baraka zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.